Sababu mradi kulingana na mkataba ni kusanifu na kujenga. Kwa hiyo hatua tuliopo ya mkandarasi anaendelea na kazi ya usanifu, lakini pamoja na kuandaa eneo la kazi. Na vyote hivyo vinaenda pamoja, ambapo na sisi serikali tunatakiwa tuhakikishe tumemlipa yale malipo ya awali ili kazi iweze kuendelea. Malipo ya awali ni takriban bilioni 14.9 ambayo process zote tumekamilisha na italipwa muda si mrefu. Yaani hata wiki ya kwanza ya Agosti haitaisha. Kwa hiyo tukishamlipa, ndio nilikuwa namwambia hapo, tukishakuwezesha hakikisha mpango kazi wako uendane na jinsi mkataba ulivyosainiwa.
Katika swala la huduma ya maji safi na usafi mazingira Mbeya, mamlaka tunayo changamoto, na changamoto yetu kubwa ni kwamba uwezo wetu wa kuzalisha maji ni mdogo ukilinganisha na mahitaji ya maji kwa wananchi wetu. Kwa sasa hivi tunao uwezo wa kuzalisha lita milioni 66.5 kwa siku, wakati mahitaji ya maji katika eneo letu la huduma ni lita milioni 92 kwa siku. Ili kuweza kutatua changamoto hii, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi Mazingira kwa kushirikiana pia na Wizara ya Maji tumesanifu na tumeanza kutekeleza mradi huu wa kimkakati, mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira ambao unalenga kuwa mwarobaini wa kuondoa hiyo changamoto tulionayo.
Ni wahifadhi wa vyanzo vya maji, na mto huu kama mnavyouona, tumeambiwa kiasi chake cha tope au turbidity iko chini sana, kwa maana hali ya maji ya hapa ni nzuri, na sisi kama wahifadhi tutahakikisha tunaendelea kuhifadhi ili maji yabaki vile vile. Hii itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu maji yakiwa machafu sana, ina maana gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa, zitakuwa juu. Kwa hiyo tutahakikisha tunahifadhi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFS. Kama mnavyoona huu mto uko ndani ya eneo la hifadhi la TFS. Kwa hiyo tutahakikisha tunashirikiana nao, tunahifadhi vizuri. Na hata kama wenzetu kwa sababu miti wanafanya kibiashara, basi wakati wanavuna waache, tutashirikiana nao ili waache yale maeneo ambayo yapo karibu na mto au na chanzo hiki.